Volodymyr Zelensky anasema Ukraine imeiomba Marekani kuipatia mifumo 10 zaidi ya ulinzi wa anga ya Patriot na tayari imeweza kukabiliana na washirika wake juu ya utoaji wa mifumo mitatu ya aina hiyo. Hapo awali iliripotiwa kwamba mwanzoni mwa msimu wa joto wanajeshi wa Ukraine walianza kupata uhaba wa makombora ya mifumo ya Patriot, akiongeza kwamba Kiev lazima ifunge na kisi ya dola bilioni 40 kwa mwaka. Lakini kwa nini makombora ya Patriot ni tishio kwa mkakati wa anga wa Urusi? Jibu ni hili hapa. Kwa miaka miwili ya vita, Urusi imekuwa ikitegemea mashambulizi ya anga kama njia kuu ya kuishambulia Ukraine. Makombora ya masafa marefu na ndege zisizo na rubani au drones zenye mabomu zimekuwa zikitumika kusambaratisha miji mikuu na kuleta hofu miongoni mwa raia. Hata hivyo, kuwasili kwa mfumo wa Patriot kunamaanisha kuwa mashambulizi haya hayawezi tena kufanikiwa kwa urahisi. Urusi inaelewa kuwa Patriot inaweza kuunganisha makombora yake kabla hayajafanya uharibifu wowote. Hii inamaanisha hasara kubwa ya vifaa, kushuka kwa morali ya wanajeshi na kupoteza nguvu ya kijeshi. Kwa mfano, mashambulizi kadhaa yaliyofanywa dhidi ya Kiev yamekwama kwa sababu mfumo wa Patriot uliangusha makombora yote yaliyorushwa, hali iliyowasha taharuki ndani ya Moscow. Ukraine inayo baadhi ya Patriot, lakini sasa inayahitaji zaidi kutoka kwa Marekani. Zaidi ya hayo, Urusi inaogopa ujumbe wa kisiasa unaotumwa na mfumo huu. Kwa kuweka Patriot katika ardhi ya Ukraine, Marekani inaonyesha kuwa iko tayari kuweka teknolojia ya hali ya juu kwenye mpaka wa ushawishi wa Urusi. Hili linaifanya Kremlin kuhisi kuwa heshima yake ya kijeshi imevunjwa na linaongeza wasiwasi kuhusu mustakabali wa ushawishi wake katika kanda ya Ulaya ya Mashariki, lakini zaidi uhusiano wake na Marekani. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Agnes Peter. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.